Yeye ni mwaminifu tunapokwenda kumtukuza. E Yawe usifiwe, maana hakuna kama wewe. Sante kwa wema wako, tunakwenda kumtukuza Yesu. Basi moja kwa moja tuweze kuanza ili tuweze kumwimbia Yesu. E Yawe usifiwe, e Yawe usifiwe, e Yawe, e Yawe usifiwe. E Yawe, e Yawe usifiwe, e Yawe, e Yawe usifiwe. E Yawe, e Yawe usifiwe, e Yawe, e Yawe usifiwe. Usifiwe Yesu kwa matendo yako makuu Bwana. E Yawe, e Yawe usifiwe. Utukuzwe Yesu kwa matendo yako makuu Bwana. E Yawe, e Yawe usifiwe. Usifiwe Yesu, maana unatupenda sana Bwana. Tuende wapi? E Yawe usifiwe. Umetuponya Bwana, umetuinua tena Yesu. E Yawe, e Yawe usifiwe. Unaweza Yesu, usifiwe Bwana Yesu Yawe. E Yawe, e Yawe utukuzwe Yesu. E Yawe, e Yawe usifiwe. E
Asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je, mna amani?
So do you have the peace?
Tuwapigie wanakwaya makofi, makofi makubwa sana.
Let us give the choir members a hand clap.
Makofi
We give them a hand clap
kwa kazi nzuri,
for the good work.
ni kiungo muhimu kwa kanisa.
They are a very important vessel to this church.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni chumvi.
They are salt.
Mboga bila chumvi huwezi kuliwa.
Any relish without salt?
Kwaya ni chumvi.
So the choir is like salt.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno lijapo roho ziwe zimejengwa.
So that when the world comes, the heart has already been edified.
Ndio hiyo ni chumvi.
So they are a salt.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mwalimu
And the teacher,
kiongozi wa kwaya
the one who is leading the choir,
alikuwa ni mama mwanzilishi,
was the founder mother.
na hata leo bado ni yeye.
And even today, she is still the leader.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana inatua nguvu kila siku.
That's why they are strengthened day by day.
Kumbuka picha iliyoanzia kwaya,
If I remember how we began the choir,
mimi naja hapa miaka hiyo
when I came here those years,
ilikuwa ni makayamba kiche kiche
we were using shakers.
na mayanga
Shakers.
na mama yenu anapiga ngoma,
And your mother was playing the drum.
ngoma ameivaa hapa anapiga bu.
She was holding a drum, playing it from here.
Hiyo ndio drum sets.
They were the instruments.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna magita,
There were no guitars.
ni nyimbo tu mbu mbu,
We were just singing with those drums, dry songs,
nyimbo kavu, na mayanga na makayamba na kangoma ndi
the shakers that we were using and the drum.
ngoma ndefu kama
It was a long drum.
kiri ziko pale kwa store.
We still have them in our stores.
Natoka imani mpaka imani.
So we're coming from one step to another step.
Lakini baba missionary akaamini ya kwamba kesho kutakuja kuwa na kwaya kubwa na mitambo mikubwa,
And the founder father believed that tomorrow we are going to have a very big choir and very big machines
magita,
and guitars,
wapigaji wataokolewa.
and players will also be saved.
Ndio hayo sisi tumeyafikia sasa.
And that's what we are seeing today.
Baba na mama mwanzilishi waliyaona kwa imani.
The founding father and the founding mother saw them by faith.
Wewe umeokolewa leo, watakaoone kila kitu kizuri tayari leo.
So you are saved today and you want to see everything becoming good.
Mbona wameomba leo sijapata?
Why have they prayed for me today?
Mbona nimetoa leo sijaona baraka?
I have not received. Why have I given today? I have not seen the blessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuokoka mpaka uwe na kungoja.
In salvation, you must have the waiting.
Nasema chuo wamngojeao Bwana, hao ndio watapata nguvu mpya.
The Bible says those who are waiting for the Lord, they are the ones who will be given the new strength.